Alikuwa na simu karibu nne, hizo simu zote zilienda. Experience ni kitu ingine mzuri sana. You know, actually me sometimes nikijipata I'm experiencing something, hata kama whether it's good or bad, at the end of the day I'm like, iko tu sawa.
It is. Mhm. Mhm. Mhm.
Like I'm actually never faced with some things. Juu niko like, we were brought to this earth to actually experience. Actually, I remember the first time niliibiwa simu.
Mhm. Mhm.
Usikia sikuwa traumatized.
Walai.
Eh, I remember it was actually in school.
Yeah. Mhm.
So tulikuwa tumeenda Club Dynamite, sijui kama unaikumbuka.
Mhm.
Yeah. So tulikuwa tunaenda hivyo, tulikuanga tunapanda nduthi kwenda kwa hiyo club.
Mhm.
So venye niko kwa nduthi, kitu inaniambia, na nikipoteza hii simu, will I be that affected? Unajua sio nilikuwa
Ulifosi.
nimeforesee there was something the universe was actually talking to me.
Prophet.
So kitu ikaniambia, kama ni WhatsApp nime backup, kama ni picha nime backup, kama ni mangoma ziko kwa lapi.
Umebaka kila kitu.
So I was like ni sawa. So sisi tumeenda huko and then tulikuwa the hyper ones, ndo tunachachisha huko.
Hakuna kitu. Eh.
So si tukape dem fulani simu.
Mm.
Huyo dem actually I think she was on substance abuse kiasi. Na amekuja huko mbele, there was a certain artist mwenye alikuwa anakuja kuperform. So yeye alikuwa huko mbele.
Mhm.
Na ukumbuke hiyo club haikuwa na entry fee.
Mm. Walai.
Unaona?
Mhm.
So nikawa alikuwa amejaa na alikuwa na kapas.
Mhm.
Alikuwa na simu karibu nne I think. Hizo simu zote zilienda. So after the artist amemaliza kuperform, ndio sasa tunaona ni kama ako remorse. Namuuliza shida ni gani, simu ziko wapi? Yo.
Nne. Alikuwa amebebea watu.
Eh. Eh, simu zimeenda zote.
Yeye ndo alikuwa Fabi. Fabi ndo anaekeanga.
Eh. So ilipotea tu hivyo and then anatuambia, mimi niko like, ah, ni sawa. I think nilikuwa nimeiona coming.